Honestly, it's a very big award in Africa for every player.
Hii ni tuzo kubwa Afrika kwa kila mchezaji anayeishinda.
And when you're nominated with all these players, I think you just be happy and proud.
Unapoteuliwa unakuwa na furaha sana na kujionea fahari kwa sababu ina maana kuwa unafanya vyema.
That means that you're doing your job well.
Ni kweli kwamba nimewahi kuishinda awali, lakini kama mchezaji unahitaji zaidi.
It's true I've won it before, but as a player, you always want more. It was my second final that I lost, African Cup final, and if there's one thing I want in this world, is to bring that cup home and to all Ghanaians.
Ilikuwa mara ya pili kushindwa katika fainali ya kombe la taifa bingwa Afrika, na kama kuna kitu ninachotaka zaidi duniani ni kuishindia Ghana kikombe hicho.
And I think that was the most difficult moment in my career, and it's a bad memory because we dominated the game, the whole game.
Nafikiri huo ulikuwa wakati mgumu zaidi maishani mwangu. Inaniuma zaidi kwa sababu tulitawala mechi yote. Ni kama tu tuliwapa Ivory Coast kikombe wapeleke nyumbani.
It's kind of like we gave the trophy to Ivory Coast to take home.
Tuna kikosi kizuri na nina imani siku moja kikombe kitaenda Ghana.
We are a great squad, and I know that one day that trophy is going to go to Ghana. It was a great feeling, because a lot of people know when people support Chelsea, in Africa, all over the world, and it's a club where people really respect.
Nilihisi vyema sana. Watu wengi Afrika hushabikia Chelsea. Kwa hivyo lilikuwa jambo kubwa kufunga. Kuanza msimu ugenini Chelsea si kibarua kidogo, lakini tulifanikiwa.
To start the season at Chelsea was not an easy task, and we managed to get a great result, and I think that's what made us have the 4 games, the way we got them. I'm Andre Ayew of Ghana and Swansea City.
Mimi ni Andre Ayew wa Ghana na Swansea City. Nipigieni kura niwe mwanakandanda bora wa Afrika wa BBC mwaka wa 2015.
Vote for me for your BBC African Player of the Year 2015.